Kuzimu. Hauna mamlaka ya kujenga nyumba kwenye moyo wa mtu huyu. Huna mamlaka ya kuweka makazi kwenye mwili wake. Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Leo ujue mbinu muhimu
N'umunsi ngomba nakwigisha umenye ibyangombwa
ambazo unaweza kuzitumia ili kuishinda vita ya rohoni.
ukwiye gukoresha kugira ngo uneshe iyo ntambara y'imwemu.
Sema amen. Sema amen.
Vuga amen.
Sema amen.
Vuga amen.
Hizi kanuni ukizifuata,
Zino sheria niwazikurikiza,
ukafuata maelekezo nitakayokupa leo,
ugafata izo nzira za kukwereka uno munsi, nta ntambara n'imwe mu mwemu uzoneshwa,
hakuna vita ya rohoni itakayosimama mbele yako. Sema amen. Hakuna uchawi utakaosimama juu ya maisha yako.
nta murozi azohagarara imbere yawe,
Sema amen. Hakuna mganga atakaosimama juu ya maisha yako.
nta mupfumu azohagarara imbere yawe,
Sema amen. Mizimu ya ukoo wenu haitasimama kukushinda.
imizimu y'abiwanyu ntizoguhagarara kukunesha.
Wanakushinda ni kwa sababu wanajua haujui mbinu wanazozitumia.
Bakunesha kuko bazi yuko utazi inzira zo kubanesha.
Mapepo yamefunga maisha yako
Imiyaga mibi yo yaboshe ubuzima bwawe kuko bazi yuko uri mu mubiri.
kwa sababu yanajua wewe uko mwilini. Naomba nisomee kitabu cha Wakorintho wa pili
Reka dusome mu gitabo cy'Abikorinto ba kabiri
ile sura ya 10.
igice c'icumi.
Wakorintho wa pili ile sura ya 10.
Abikorinto ba kabiri igice c'icumi,
Mtu anayesoma haraka, naomba maiki pale. Wakorintho wa pili ile sura ya 10
igice c'icumi,
inasemaje? Wakorintho wa pili ile sura ya 10 anzia fungu la 3.
Wakorintho wa pili sura ya 10 aya ya 3.
Amen.
Umurongo wa gatatu no dutangurira.
Neno la Bwana linasema, maana iligawa ingawa tunaenenda katika mwili,
Amen. Maana ingawa, sikiliza, ingawa sisi hapa duniani tunaenenda katika mwili,
hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
lakini japokuwa sisi ni mwili,
Naho turi twambaye umubiri,
japokuwa tunatembea katika mwili,
naho tugenda twambaye umubiri,
tunaishi katika mwili, tunakula katika mwili, tunakutana na marafiki zetu, tunaenda sokoni huko na kule katika mwili,
tubaye mu mubiri, tujya mu mubiri, hose aho tugenda duhura nabo mu mubiri,
tunafanya biashara katika mwili,
dukora ibidandazwa mu mubiri,
tunasoma katika mwili, lakini vita vyetu sisi,
twiga mu mubiri, ariko intambara zacu, aravuga,
anasema hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
ntitukora intambara ku buryo bw'umubiri,
Aha.
Maana silaha za vita vyetu si za mwili,
Sikiliza,
kuko ibigwanisho byacu atari iby'umubiri.
ngoja nikwambie, japokuwa biashara ulionayo
Naho ibyo bidandazwa ufise,
unafanya biashara na majirani zako,
ukora ibidandazwa n'ababanyi bawe,
ila majirani zako wapo katika mwili
ababanyi bari mu mubiri,
na wewe upo katika mwili, lakini vita iliyopo baina yako na wao
nawe uri mu mubiri, ariko intambara iri hagati yawe nabo si intambara mu mubiri.
haiko katika mwili. Vita ambayo wanakushambulia huijui.
Intambara bakugwanya,
Yamkini wameenda kwa waganga kufunga biashara yako,
birashoboka ko bagiye mu bapfumu kugara ibyawe,
na wakati wanaenda kuifunga biashara yako hakuwepo,
n'igihe bagiye kugara ibyo bidandaza byawe,
kwa sababu wewe ni mwili.
kuko wowe uri mu mubiri,
Sasa kwa sababu wewe ni mwili, haupasi kupigana ile vita katika mwili.
kuko uri mu mubiri, ntukwiye kurwanya iyo ntambara mu mubiri.
Sisi tuliookoka hatupigani vita katika mwili,
Twe twakijijwe ntiturwana intambara mu buryo bw'umubiri,
kwa sababu vita yetu sisi, anasema aha,
kuko intambara yacu twebwe
kwa maana silaha za vita vyetu si za mwili,
sikiliza, sikiliza, ni kwa maana gani?
bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
ati ni kuki?
Anasema kwa maana silaha zetu sisi.
Kuko tibigwanishwa byacu twebwe,
Unajua sisi ni tofauti na wao.
twebwe dutandukanye nabo.
Hebu mwambie jirani yako, wewe ni tofauti na jirani yako.
Ti wewe utandukanye n'umubanyi wawe,
Vita yako sio sawa na jirani yako.
mubwire ti wewe umubanyi wawe, intambara yawe siyo kimwe n'iy'umubanyi wawe, sico kimwe n'iy'amahanga.
Vita yako sio sawa na mataifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Vita yetu sisi tuliookoka
Intambara yacu twe twakijijwe
sio sawa na vita ya wapagani,
sico kimwe n'intambara y'abapagani,
sio sawa na vita ya kuchukua marungu na mapanga.
si cyo kimwe n'intambara yo gufata imipanga.
Hiyo vita ilishaisha.
Iyo ntambara yararangiye.
Wakati huu tunapigana na vita ya rohoni,
Uno mwanya turwana intambara z'impwemu,
na ili uishinde vita ya rohoni,
kugira ngo uneshe intambara y'impwemu.
kuna aina ya silaha
Ari ibikoresho bisaba yuko ukoresha.
ambazo unatakiwa uzitumie. Hautumii silaha za mwilini,
Ntukoresha ibigwanisho by'umubiri,
unatakiwa silaha za rohoni.
ukoresha ibikoresho by'impwemu.
Maana yake ukienda mwilini na wakati ile vita ni ya rohoni,
Niwagenda mu mubiri kandi intambara ari impwemu,
katika ulimwengu wa roho umeshindwa.
munsi y'impwemu uraneshwa.
Ni rahisi kupigwa kwa sababu umeenda kinyume na aina ya vita unayopigana nayo.
Biroroshe gukubitwa kuko wagiye gutandukanye n'uko bakwiye kwirwana.
Sema amina.
Amen.
Wangapi wanaelewa hapa?
Ni bande batahura?
Barikiwe baba.
Weheza igwe cyane.
Wakikuletea maiki ukakaa straight na maiki.
Mumuzanire mikrofone agumane nayo.
Bwana Yesu asifiwe. Utachoka kusimama. Bwana Yesu asifiwe.
Mumukarisha kampi.
Endelea.
Amen.
Aya 5 inasema,
Aya 5 inasema
Umurongo wa gatanu uravuga:
acha turudi 4 kidogo.
ndio,
Maana silaha za vita vyetu si za mwili,
dusubire inyuma.
maana silaha za vita vyetu sisi si za
Kuko ibigwanisho by'intambara yacu atari iby'umubiri by'umubiri,
bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
zina uwezo katika
ariko imbere y'Imana bifise ubushobozi bwo gusenya.
zina uwezo katika nani?
Zifise ubushobozi si mu bantu, si muri leta,
Katika serikali, katika serikali zina uwezo katika akili,
si mu bwenge,
zina uwezo katika shule.
si mu ishuri,
Anasema zina uwezo katika Mungu.
zifise ubushobozi mu Mana.
Maana yake kuna aina ya silaha ambazo sisi tukizipata sio silaha peke yake.
Ibikoresho ibi bigwanisho si ibigwanisho gusa.
Hivi unajua kuna watu wanatumia silaha lakini haina uwezo.
Muzi yuko hariho abakoresha ibigwanisho ariko bitagira ubushobozi.
Sikiliza kitabu cha Zaburi 105
Zaburi 105, umurongo wa 4, ibyanditswe biravuga:
ile fungu la 4. Maandiko yanasema, anasema hatimaye, anasema mtakeni Bwana na nguvu zake.
nimurondere Uhoraho n'ubushobozi bwiwe.
Mtakeni Bwana na nguvu.
Simurondere Uhoraho n'ubushobozi bwiwe.
Sikiliza, unaweza ukawa Mkristo lakini huna nguvu za Kristo.
Umviriza, urashobora kuba uri umukristo ariko ata bushobozi bwa Kristo ufise.
Hawajanielewa, hawajanielewa.
Ntimurantahura, ntimurantahura.
Unaweza ukawa umeokoka lakini huna wokovu.
Urashobora kuba warakijijwe ariko atagakiza ufise.
Ni jina kwamba umeokoka na upo kanisani.
Nivyo warakijijwe n'izina, ariko kandi uri mu rusengero.
Unaweza ukawa mwanajeshi lakini hujui mbinu za kijeshi,
Urashobora kuba uri umusirikare ariko utazi ingene bagwana,
hujui mbinu za kivita.
utazi ingene intambara itegerezwa kugenda.
Sio kila mwanajeshi aliyoko kambini ni mwanajeshi.
Si umusirikare wese ari mu kambi ari umusirikare,
Kuna wengine bado hawajapata mafunzo kamili ya jeshi,
kuko hariho abandi batararonka inyigisho zikwiriye z'igisirikare, ariko ni umusirikare.
lakini ni mwanajeshi. Kumbe kumjua Mungu
Kumbe kumumenya Kristo
na kukaa ndani ya Kristo sio sababu ya wewe kumshinda adui.
no kuba muri Kristo si ku bwawe, ni ukugira ngo uneshe umugwanizi.
Unatakiwa ujue mbinu
Ukwiye kumenya inzira z'ubushobozi z'Imana yawe, umenye n'ibigwanisho akoresha kugira ngo aneshe umugwanizi wawe.
za nguvu za Mungu wako na ujue aina ya silaha anazozitumia ili kumshinda adui yako. Sema amen. Sema amina.
Vuga amen, vuga amen.
Sema amina. Anasema mtakeni Bwana na nguvu zake.
Kiri mu ruhande ruhoraho n'inkomezi ziwe.
Kumbe hapa anapata picha
Kumbe ari
kwamba unaweza ukamtaka Bwana lakini hauna nguvu zake.
urashobora kumurondera Uhoraho, kumbe udafite ubushobozi bwiwe,
Ndio yale akija shetani anakubinua tu kwa sababu huna nguvu za Mungu ndani yako.
ukabona Satani agukubita umwereka, kuko nta ntuze nta nkomezi za Kristo ufite.
Kumbe kuna kanuni, unapoingia ndani ya wokovu umtake Bwana na kiwango cha nguvu zake.
Kumbe hari inzira iyo winjiye mu gakiza umurondera Uhoraho ni n'ubushobozi bwiwe.
Huwa nawaambia watu hawaelewi.
Ndabwira abantu ntibatahura
Sikiliza, viwango vya nguvu za kiroho
inkomezi z'impwemu mu muntu,
ndani ya mtu, viwango vya nguvu za kiroho
urugezo rw'inkomezi z'impwemu mu muntu bivana
ndani ya mtu vinategemeana na kiwango cha mtu
n'urugezo rw'umuntu ingene amurondera Uhoraho.
kumtafuta Mungu. Sema amen.
Amen, amen, amen.
Sema amen. Sema amen. Wakati unapomtafuta Mungu zaidi, ndio kiwango cha nguvu ya kimungu kinakaa ndani yako.
Ingene urondera Uhoraho cyane niko nawe ushika kure mu nkomezi.
Sema amina.
Amen, sema amen.
Sema amen. Silaha, maliza.
Aya 5.
Aya 5.
Umurongo wa gatanu,
Tukiangusha mawazo ya kila kitu kilichoinuka.
Sikiliza, katika vitu ambavyo unatakiwa kuviangusha,
ibintu ukwiye guhenura,
ambayo ni vita ya kiroho.
ibintu ukwiye guhenura mu isi y'impwemu, gusangagura impome, impome, impome.
Cha kwanza amesema uangushe ngome. Sema ngome. Sema ngome. Sema ngome. Wangapi wanaijua ngome?
Ni bande bazi impome?
Uburimbi canke impome.
Yamkini watu hawajaelewa
Bwana ni Kirundi bakoresha gishasha.
ngome, ukuta.
Uburimbi canke
Tunasema kwa lugha nyingine ukuta.
Impome.
Wangapi wanaofahamu?
Impome.
Ukuta ni kama huu hapa. Huu ni ukuta.
Impome nk'izi.
Sasa ukiwa mkubwa tunasema ni ngome.
Inkingi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngome ni nini?
Impome ni iki?
Wewe unaweza ukajiuliza ngome ni nini kwenye maisha yako?
Ti impome ni iki mu buzima bwawe?
Ngome ina kazi gani kwenye maisha yako?
Ti uburimbi bufise akazi nyabaki mu buzima bwawe?
Inakuja kufanya nini?
Iza gukora iki?
Biblia inatuambia wakati wana wa Israeli
Bibiliya iravuga igihe abana b'Isirayeli bavuye muri Misiri bagiye muri Kanani,
wanatoka Misri wanaelekea Kanaani, walifika mji mmoja
bashitse mu gisagara
unaitwa Yeriko.
cyitwa Yeriko.
Ule mji ulikuwa umezungushiwa na ukuta.
Ico gisagara cyari cyubatswe n'impome,
Wanatheolojia
niko bavuga,
wanasema
niko bize teoloji bavuga.
ule ukuta
Ati urwo ruhome
ulikuwa na uwezo wa kupita magari manne kwa wakati mmoja.
washobora hejuru guca kw'imiduga ine,
Maana yake ukipanga magari manne yana uwezo yakapita pale kwenye ukuta ule.
upanze imiduga ine yarashoboye kurengana.
Maana yake ukichukua gari moja ukaliweka na lingine, ukaliweka na lingine, ukaliweka na lingine, mangapi yanapita kwenye ukuta bila kuanguka
Ufashe imodoka imwe ukayipanga, ugashika n'iyindi, ugafata n'iyindi, ugafata n'iyindi, imodoka zine yashobora guca hejuru y'urwo ruhome ntigwe.
kwa wakati mmoja. Utajua kwamba kiwango fulani walichokuwa wametumia
Uca umenya ubushobozi bw'urwo ruhome ingene bwari n'umwanya rwafashe kuwubaka.
kujenga ule ukuta. Ulikuwa ukuta mkubwa sana,
Rwari uruhome runini rwose,
lakini ukuta ulikuwa umewekwa kwa ajili gani?
ariko urwo ruhome intumbero yabo,
Lengo la ukuta huu ilikuwa ni kuwazuia wana wa Israeli wasifike kwenye kusudi la Mungu aliyokusudia,
urwo ruhome rwari kugira ngo bazibire abana b'Isirayeli ngo ntibashike mu ntumbero y'Uhoraho yabateguriye,
wasifike kwenye nchi yao ya ahadi
ntibashike mu gihugu cy'isezerano, ntibashike muri ya masezerano.
ambayo Mungu alikuwa amewawekea. Nisikilize, hawa waliokuwepo kwenye eneo hilo ambao walikuwa ni Wahiti, Wayebusi na Wahivi
Nyumviriza, abo bari aho, Abaheti, Abayebusi n'Abanyakanani n'Abagirigashi bose, hariho amoko indwi.
na Wakanaani na Wagirgashi, yalikuwepo mataifa saba. Yale mataifa yalikuwa yamemiliki lile eneo,
Abo bose bari bafashe aho hantu, ariko ntihari ahabo.
lakini halikuwa eneo lao. Biblia inasema lilikuwa ni eneo la wana wa Israeli
Bibiliya iravuga ni ahantu h'abana b'Isirayeli
ambalo walipewa toka ahadi ya Ibrahimu,
bari barasezeraniwe bivanye n'isezerano rya Aburahamu, ariko kubw'inzara
lakini kwa sababu ya njaa Mungu akawaruhusu waelekee Misri
Imana ibakurayo ibatwara muri Egiputa kugira ngo barondere imfungurwa,
wakatafute chakula. Lakini ilikuwa ni kusudi la Mungu,
ariko bwari mu ntumbero y'Imana,
kwa sababu Mungu alimwahidi Ibrahimu
kuko Imana yari yabasezeraniye, arababwira abana bawe, abwira Aburahamu, zibazogenda mu butumwa imyaka 400 bari Abayisilamu.
akamwambia, watoto wako wataenda utumwani Misri kwa miaka 400. Kulikuwa na kusudi.
Yari intumbero y'Imana.
Nisikilize, kuna wakati wewe umeenda utumwani
Nyumviriza, hari igihe wagiye
kwa miaka mingi,
kuba umuja,
umepitia mateso kwenye maisha yako.
n'ibindi bihe waciye mu mibabaro mu buzima bwawe.
Sio kwamba Mungu alikuwa hakuoni, sio kwamba Mungu alikuwa hakujui.
Si uko Imana itakubona, si uko Imana itakuzi, Imana yarabibona,
Mungu alikuwepo na yamkini aliyaruhusu mwenyewe.
ariko yaremeye ko biba.
Sio kila jaribu
Siyo igeragezwa ryose riza kugira ngo rigushyire hasi.
linakuja kukuangusha. Jaribu lingine
Ari ayandi mageragezwa aza ari ishure
ni shule ambayo Mungu anakupeleka
Imana ishaka kugushikanamwo kugira ngo ube igikoresho,
ili uqualify, ufikie viwango alivyovikusudia vya kumjua yeye.
agushikane mu rugezo akeneye kugira ngo umumenye.
Nikikwambia wewe hapo, kitendo cha kuokoka kwako haukuokoka tu, bali kuna shule ilipita ndani yako.
Ninakubwira wewe ingene wakijijwe, ntiwapfuye gukizwa, hari ikigwa cyaciye muri wowe, hariho amageragezwa yaciye muri wowe,
Kuna majaribu yamkini ya magonjwa yalikupitia, yamkini mapepo yalifunga maisha yako,
kumbura hariho amadayimoni yari yaraziritse ubuzima bwawe, uca hirya no hino, uca mu bapfumu, ugenda mu bitaro hose, birananirana.
ukazunguka kwa waganga na wachawi, ukaenda hospitali zote, ikashindikana. Ikafika wakati ukaamua kuja kwa Yesu aliye hai.
Rashika umunsi uza kuri Yesu.
Sema amen.
Vuga amen, vuga amen.
Sema amina. Baada ya kuja kumtafuta Yesu ndiyo akaonekana kwako.
Uje kumuraba Yesu akomeye.
Yamkini ukikutana na Yesu
Warahuye na Yesu,
Yamkini angekutana na Yesu,
kumbura wari guhura na Yesu,
yamkini ungekutana na Yesu ukiwa hujapigwa na shetani, usingemjua Yesu ni nani.
wari guhura na Yesu utarakubitwa na Shetani, kumbura ni we wari kumenya Yesu uwo ari we.
Sema amen.
Amen, amen, amen.
Sema amen. Sema amen. Wana wa Israeli kwenda Misri ilikuwa ni kusudi la Mungu ili kuwafundisha,
Abana ba Isirayeli bagiye muri Misiri, bwari ubugombe bw'Imana kugira ngo abigishe
ili wamjue Bwana Mungu wao,
bamenye Imana yabo,
kwa sababu ungezaliwa kwenye maisha mazuri,
kuko bavukiye mu buzima bwiza.
ungezaliwa nyumbani unakuta magari yapo,
Wavutse usanga imiduga ihari mu muryango, usanga amazu ahari.
unakuta nyumba zipo, unakuta nyumba zipo,
Wavutse usanga n'imiduga ihari, ikintu cyose gihari, n'amahoro, nta ndwara, nta n'umuvumo, eka nta ibintu byose ata,
kila kitu kipo, amani ipo, hakuna magonjwa, hakuna laana, hakuna vifungo vyote, hakuna maagano ya uganga wala uchawi.
ndetse n'ibyo byose by'abapfumu bitariho.
Usingemtafuta Mungu aliye.
Ntabwo wari kurondera Imana ukuri.
Ndio maana leo kuna watu ambao wanafanya kila aina ya uasi,
Nicyo gituma uno munsi hariho abantu
wanafanya uovu wa kila aina,
bakora ibibi byose bitandukanye kuko batarahura na Yesu,
ni kwa sababu hawajakutana na Yesu, ni kwa sababu hawajakutana na shule ya Kristo.
nuko batarahura n'ishuri rya Kristo.
Lakini siku akinyooshwa,
Umunsi bazogororwa, umunsi bazofatwa, azohura n'imibabaro, azohura n'imiyaga mibi.
siku akifungwa huyu mtu, akakutana na mateso, akakutana na roho za mizimu. Biblia inaniambia yule mama alitokwa na damu miaka 12
Bibiliya irambwira ujya mu mama yagiye mu butinya bw'imyaka 12,
kabla ya kusikia habari za Yesu.
amaze kumva inkuru za Yesu yarababaye, yarababaye
Si aliteseka? Aliteseka, alifungwa miaka 12, hajajua, hajasikia habari za Yesu,
imyaka 12 narumva inkuru za Yesu, ari mu bibazo.
yuko kwenye mateso. Lakini aliposikia habari za Yesu,
Ariko amaze kumva inkuru za Yesu, yuko Yesu ahumura impumyi,
Yesu anawafungua wa vipofu, anaponya viwete,
yuko amugura abamugaye, azura abapfuye, ni ho yavuze, aravuga mu mutima wiwe:
anawafufua wafu. Ndipo alisema, akasema moyoni mwake, nikigusa pindo la Yesu, nikigusa pindo la Yesu, nitapokea uponyaji.
ninakora ku bushobozi bw'impuzu ze, ninakora ku bushobozi bw'impuzu ze, ndakira ugukira.
Nisikilize, sababu ya yule mwanamke kumtafuta Yesu
Nyumviriza, impamvu ujya mugore yarondeye Kristo
haikuwa ni kwa sababu amesikia anaponya,
si uko yumvise ko akiza,
ilikuwa ni kwa sababu alipitia mateso,
nuko yaciye mu mibabaro,
akajua hapa hakuna namna nyingine ya kufanya
amenye ko ati nta yindi nzira nofata, ni ukubwira Yesu gusa, nta yindi nzira mbona,
bali ni kumwendea Yesu, sina njia nyingine. Maana ameenda kwa waganga imeshindikana, ameuza kila kitu,
kuko nagiye ku baganga biranga, ikintu cyose naragurishije.
akaona njia rahisi na njia pekee ni kumtafuta Yesu.
Acabona inzira yoroshe n'inzira imwe gusa, ni ukumurondera Yesu.
Na alipomgusa Yesu, ile damu ikakatika pale pale.
Amaze kumukorako Yesu, icyo cyago kimuvako.
Sema amen. Sema amen.
Amen, vuga amen.
Sema amen. Vita, mambo muhimu ya kuzingatia ili ushinde vita ya kiroho.
Ibintu bikenewe byankenerwa ukwiye gufata kugira ngo uneshe intambara y'umwemu.
Vita tunayopigana nayo Wakristo ni katika roho.
Intambara turwana n'abakristo ni iy'impwemu.
Shetani akitaka kukumaliza
Iyo Satani ashaka kumara
au apigane vita na wewe
cyangwa agwane nawe kugira akuneshe,
ili akushinde, lazima akutoe rohoni.
kugira ngo agukura mu mpwemu.
Silaha pekee ambayo shetani anaitumia,
Ikigwanisha kimwe akoresha,
kwa sababu anajua ili akushinde wewe,
kuko azi kugira ngo akuneshe wewe,
unatakiwa wewe uwe mwilini, yeye awe rohoni.
bisaba yuko wowe uba mu mubiri wawe mu mpwemu,
Maana yake ukiwa rohoni
kuko iyo uri mu mpwemu
utafanikiwa kumshinda,
uramunesha, uramunesha,
utafanikiwa kumshinda, utafanikiwa kumshinda, utafanikiwa kumshinda.
uramunesha, uramunesha.
Ukikaa rohoni vizuri, hakuna mchawi atakayekuja hujamuona,
Niwaguma mu mpwemu neza, nta murozi azogira icyo akugize,
hakuna mganga atakayefanya kila namna ya kukukamata.
nta mupfumu azokora icyo ari cyo cyose kugira ngo ugifate, kuko ibyanditswe biravuga
Maana maandiko yananiambia Mungu hataruhusu,
Imana ntizokwemera, ntizokwemera ikintu icyo ari cyo cyose kironka umukozi wayo
hataruhusu jambo lolote limpate mtumishi wake asipomjulisha.
atamumenyesheje.
Ngoja nikupe ushuhuda kidogo.
Ngomba ndakwibutsa, vuga amen, vuga amen.
Sema amen. Sema amen. Mimi nimeoa,
Nararongoye, ndubatse, Mfise umudamu umwe.
Nina mke mmoja. Kabla sijaoa,
Ntararongora,
nilikuwa nimeandaliwa mwanamke wa Kiislamu.
Nari narateguriwe umudamu w'umuyisilamukazi.
Mwanamke wa kwanza akakataa,
Wa mbere aranka,
akasema mimi ni mdogo.
Aravuga ati je ndi muto.
Ikabidi nitafute mwanamke mwingine,
Bisaba ko ndondera uwundi.
Alikuwa anaitwa Mwajuma.
Uwo yitwa Mwajuma.
Wakati huo naandaliwa mke,
Icyo gihe ndiko ndategurirwa uwo mudamu,
kumbe Mungu ndio ananitafuta niokoke,
kumbe Yesu ariko arandondera kugira ngo nkizwe,
kwa sababu anajua nikiingia kwenye agano la ndoa
kuko azi kuko nininjira muri mariage
sio rahisi kutoka.
Ntibiza kunyorera kuvayo.
Sasa kabla sijafika huko,
Ntarashikaho,
Yesu alikuwa tayari ananitafuta.
Yesu yariko arandondera.
Wakati huo ndio nilikuwa nimempokea Yesu kwa mara ya kwanza.
Icyo gihe niho nari maze kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza.
Majini yakasema, haiwezekani utukimbie,
Amajini aravuga, avuga ati ntibishoboka yuko tuhunga,
ukimbie na agano letu la uganga wa kienyeji
wiruke n'amasezerano yacu
na uchawi wa babu yako ambao ndio nilikuwa nimerithi.
y'abavuzi Kuko aribyo nari bari barampaye.
Babu yangu mimi alikuwa anaitwa Mzee Alfani Katurumura.
Sokuru yitwa Afande Ntomora.
Harufani Katurumura
Alfani Katumura
au Rubaragura. Harufani Rubaragura au Katurumura.
Alfani Rubaragura.
Chimbuko la mama yetu
Aho ava Katumura.
Katurumura. Chimbuko la mama yetu,
Aho papa ava, aho tuva,
chimbuko la mama yetu
aho mama ava
ni huko huko Burundi.
Nino mu Burundi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini mpaka sasa sijui ni wapi,
Ariko kugeza ubu sinzi ngo ni
maana ni miaka mingi sana.
Kuko ni imyaka myinshi cyane.
Na baba yetu kama nilivyosema, chimbuko lake ni Kongo, kabila la Kikaranga.
Na papa nkuko nabivuze, iyo yaje azananye ni muri Kongo, Muri ubwo bwoko bw'Abakaranga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nitaka kusema nini?
Nshaka kuvuga iki?
Nilipookoka nikakutana na Yesu.
Maze gukizwa, Mpura na Yesu.
Baada ya miaka 2, siku moja nimepelekwa porini,
Haciye imyaka 2, umunsi umwe ntwagwa mu ishyamba,
yale majini yaliyokuwa ndani yangu
N'ijya miyaga mibi yari muri jewe
yakanipeleka porini.
Bintwara mu ishyamba.
Siku moja nimeanguka chini, Ilikuwa mida ya saa 3 asubuhi.
Ndagwa hasi. Hari saa 3 mu gitondo.
Nikashangaa, naanza kuangalia jua,
Ntangara ariko ndaraba izuba.
Nimepiga magoti,
Nafukamye.
Nikasikia ndani
Numva indani muri jewe ndabwiwe,
naambiwa, kumbuka uovu ulioufanya,
niwibuke ikibi wakoze,
kumbuka dhambi zote ulizofanya,
niwibuke icyaha cyose wakoze,
kwa sababu tumefanya uovu wa kila aina,
kuko twakoze ibibi byose bitandukanye,
tumefanya uganga na uchawi,
twakoze iby'uburozi n'ubupfumu,
tumefanya uzinzi na ulevi
ubusambanyi n'akaboregwe,
na kila aina ya uchafu.
N'ubucafu bwose bw'ibyaha.
Mimi nilikuwa na uwezo wa kuingilia nyumba ya mtu
Nari mfise ubushobozi bwo kwinjira mu nzu y'umuntu
kwenye ule mtaa wetu. Kwa wale wanaoniangalia mtanisamehe.
Kuri
Bwana Yesu asifiwe.
Kuri channel yacu.
Mimi nimeokoka.
Narakijijwe.
Baada ya kuokoka niko huru. Sema amen.
Maze gukizwa ndo mu mwidegemvyo, uvuga amen.
Ndio maana ninafichua siri zote za yule adui.
Nico gituma mvuga amabanga yose y'umwiza.
Nilikuwa na uwezo wa kuingia kwenye nyumba ya mtu,
Narinjira mu nzu y'umuntu, Ariko ntiyari jewe.
lakini sio mimi. Ninaingia katika ulimwengu wa roho, yaani ninachukuliwa na majini, ninapelekwa kwenye nyumba, ninafungua mlango, ninaingia ndani ya nyumba, ninachukua mabinti, ninalala nao,
Ninjira mu isi imwe, nkatwagwa n'amajini, ninjira muri irya nzu, nkugura umuryango, ninjira mu nzu yiwe, nkatora abigeme nkajya Batabizi.
wao hawajui. Nikimaliza ninarudi nyumbani, naingia kwenye chumba changu nalala.
Mpejeje Nkasubira mu rugo nkaryama.
Ile hali usifikiri nilikuwa napenda, lakini kwa sababu ni roho ilikuwa ndani yangu, ilikuwa inanipelekesha.
Ntiwibaze ko nabikunda, kuko ari mpwemu yari muri jewe, Yarantwara.
Imefika wakati
Nashitse ahantu
tuna uwezo wa kuzini na mbuzi, wanyama,
nkagenda nkasambana n'ibikoko nk'impene.
Yaani ile roho inakupeleka kulala na mbuzi.
Ijya mpwemu ikagutwara kuryamana n'impene.
Ngoja nikwambie, wewe kijana ambaye uko hapa, yamkini hata wewe hiyo roho imekuvamia.
Ngomba ndakubarire, wa musore uri hano, Kuba iyo mpwemu yaragufashe,
Unashangaa mtu analala na mifugo.
Wowe ukabona umuntu aryama
Biblia inasema kwenye kitabu kile Cha Walawi ile sura ya 20, soma mstari wa 6.
Bibiliya iravuga Mu Balawi muri 20, Umurongo wa 6.
Kitabu cha Walawi ile sura ya 20
Reka muzadusomere Abalawi
mstari wa 6.
Igice cya 20 ku murongo wa 6.
Kitabu cha Walawi ile sura ya 20.
Abalawi
Walawi sura yake ya 20 aya yake ya 6.
Hapo inazungumzia pia alalaye na wapunga pepo, ndio.
Neno Na mtu yule atakaye waendea wenye pepo
Na mtu yule atakayewaendea wenye pepo na wachawi
na wachawi
Umuntu yirukira abasimbura imizimu n'abarozi
ili kuzini pamoja nao,
ili kuzini pamoja nao,
akaja kubaragura akabarumbira,
nitakaza uso wangu juu ya mtu yule,
nitakaza uso wangu juu ya mtu yule,
zohoza igitsure canje kuri we,
nitamtenga na watu wake.
nitamtenga na watu wake.
ndamurandure mu bwoko bwawo.
Endelea.
Jitakaseni basi, iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Jitakaseni, jitakaseni basi. Ndiyo,
Nuko mwiyeze mubabera, kuko ndi Uhoraho Imana yanyu,
Nanyi zishikeni sheria zangu na
ndiyo.
kandi muzokwitondera amabwirizwa yanje muyashitse.
kuzitenda. Mimi ndimi Bwana Mungu niwatakasaye ninyi.
Jewe Uhoraho ni jewe ndabeza.
Kwa maana kila mtu
Kila mtu,
Umuntu wese
amlaanie baba yake
ndiyo,
azovuma se
au mama yake hakika atauawa.
ndiyo, hakika ataokolewa, hakika
canke nyina ntazobure kwicwa,
Atauawa.
atauawa.
Amlaanie baba yake na mama yake,
ntazobure kwicwa,
Amen.
damu yake itakuwa juu yake.
Ndiyo,
kuko azoba avumwe se canke nyina, azoba amaraso yiwe niwe azokora.
Na mtu azinie na mke wa mtu mwingine,
mtu azinie na mke wa mtu mwingine.
Umuntu niyasambana n'umugore wundi,
naam, yeye azinie na mke wa jirani yake,
Naam.
agasambana n'umugore w'umubanyi wiwe,
mtu mume azinie na mwanamke azinie, hakika watauawa.
uwo musambanyi n'uwo musambanyikazi ntazobure
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
kwicwa.
Amina baba.
Amen.
Ukisoma ule mstari wa 6 anasema mtu yule atakayewaendea wenye pepo na wachawi ili kuzini pamoja nao, nitakaza uso wangu juu ya mtu yule, nitamtenga na watu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Umuntu yirukira abasimbura imizimu n'abarozi, akaja kubaraguza akabahurumbira nk'ibihumbu, nzohoza igitsure canje kuri we, ndamurandure mu bwoko bwabo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukianzia ule mstari wa 20 wa sura ya 20 mstari wa kwanza
Ku murongo, igice ca 20 ku murongo wa mbere,
ukienda mpaka mstari wa 24,
utanguriye aho ugashikana ku 24.
nisome ule mstari wa 25.
Reka uno murongo tusome, uno murongo wa 25.
Anasema kwa ajili ya hayo
Nico gituma
mtapambanua kati ya mnyama aliye safi
mukwiye gutandukanya ibihumanya n'ibidahumanya, n'ibidahumanya,
na mnyama aliye najisi, na kati ya ndege aliye tohara
no mu bitungwa no mu bikoko,
na ndege aliye najisi.
n'ibihumanya n'ibidahumanya mu bisiga no mu nyoni.
Nanyi msizifanye nafsi zenu kuwa machukizo
Ntimuzokwiyandukishirize igitungwa, igikoko, igisiga, inyoni canke ikikwega hasi icyo ari cyo cyose,
kwa njia ya mnyama au kwa njia ya ndege au kwa njia ya kitu chochote ambacho nchi imejaa nacho,
ari byo nsobanura mu bindi ngo mumenye ko bihumanya.
niliowatenga nanyi kuwa ni najisi. Imeisha. 26. Nanyi mtakuwa watakatifu kwa kuwa
Kandi muzombera abera,
mimi Bwana ni mtakatifu,
kuko jewe Uhoraho ndi uwera,
nami nimewatenga ninyi na mataifa,
kandi nabatandukanije n'ayandi mahanga ngo mube abanje.
ili kwamba mwe wangu. Ukisoma mahali fulani kwenye Kumbukumbu la Torati linasema, ukisoma mahali fulani kwenye Kumbukumbu la Torati
Niwasoma mu bya gusubira mu byagezwe, ravuga
linasema amelaaniwa mtu yule alalaye na mnyama.
ti aravumwe uryama n'igikoko.
Maana yake hii ni roho kamili inayotenda kazi.